Karibu. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Natokea Mambegwa kijiji cha nani? Natokea Msowero kijiji cha Mambegwa.
Jina lako?
Jina langu Fatuma Shaibu.
Ndiyo mama, nini Mungu wa Nabii Joshua amekutendea hapa kwenye madhabahu?
Mungu kanitendea mambo mengi. Nilikuwa naumwa mimi.
Ndiyo.
Tumbo lilikuwa kubwa kama lina mimba, lina vitu vinatembea ndani.
Tumbo lilikuwa kubwa kama ni mjamzito.
Lilikuwa kubwa mfano wa mimba. Vitu vinatembea ndani. Alafu choo sipati muda wa miezi 2. Lakini baada ya kunywa maji ya babangu Joshua, yani kaanza choo kufunguka moja kwa moja moja kwa moja, alafu akaja mtumishi nyumbani kwetu akaleta maji na mafuta. Baada ya kunywa mpaka sasa hivi tumbo limerudi na nimeshapona.
Makofi kwa Mungu wa baba yetu Nabii Joshua, kwamba tatizo hilo la kujaa tumbo miezi 2 unateseka, hospitalini walisemaje?
Miezi 2 nateseka, nakuja hospitali sasa ugonjwa uonekane. Nimeenda kupima nyota sound mara tatu, anasema tuoni ugonjwa.
Lakini ulipofika kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua kutumia maji ya uponyaji,
Maji tu, maji na mafuta. Baada ya kunywa ndio nikaona choo nimepata, hata mkojo ulikuwa unaziba, nilikuwa sipati.
Tumpe Yesu makofi jamani. Unawaambia nini wasikilizaji na watazamaji ambao wanatusikiliza saa hizi? Na wako watu wengine saa hizi wanahangaika kwa waganga kienyeji, wengine wako wanafanya vitu vichafu kabisa wanafanyiwa na waganga kienyeji. Wewe una jambo gani la kuwaeleza ambaye wasikilizaji na watazamaji?
Nawaambia wasiteseke, wakimbilie kwa babangu Joshua anapona. Mimi kwa msaizi mtu akufa. Wasihangaike kwa waganga. Mimi mwenyewe kwa waganga nimeenda, nimefukiwa, nibakiwa shingo hivi.
Umefukiwa?
Chini nilifukiwa kwa waganga, nilienda nilifukiwa kabaki na shingo tu, mwili wote nimefukia kwenye shimo.
Kwa maana ya kwamba kufukiwa huko ndo alikwambia ni uponyaji.
Ni uponyaji, lakini sijapona. Lakini nimekuja kuponea kwa babangu Joshua.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Unaona mateso ya waganga kienyeji wanapotesa watu. Bwana Yesu asifiwe.